Na unawatangazia tunasema mimi nina umeme.
I have umeme.
Na unawatangazia tunasema mimi nina umeme.
I have umeme.
Nina umeme.
I have umeme.
Nina umeme.
But because you are not using it, you cannot see the light.
Kwa sababu hautumii, hauwezi kuona mwanga, hauwezi kusikia sauti.
You cannot see the sound. Simply because you are not using it.
Sababu ni kwa sababu hautumii.
So receiving the power of the Holy Spirit,
Kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na kama hatautumia hiyo nguvu,
and we don't use the power, the power goes back in it.
hiyo nguvu inarudi.
You'll be powerless.
Utakuwa ni mtu usiyekuwa na nguvu.
You'll keep on telling people, I have the Holy Spirit.
Utakuwa unaambia tu nina Roho Mtakatifu, nina Roho Mtakatifu, nina Roho Mtakatifu, nina Roho Mtakatifu.
I have the Holy Spirit. I have the Holy Spirit. And I say, well, umeme hakuna. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The power is power when it's used.
Nguvu ni nguvu. Nguvu inakuwa ni nguvu pale inapotumika.
Tell your neighbor that use the power that you receive
Mwambie jirani yako itumie nguvu uliyoipokea
and you will see it.
na utaiona.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Begin a business in the power of the Holy Spirit.
Anzisha biashara kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Do something in the power of the Holy Spirit.
Fanya kitu fulani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Go on the street and begin preaching.
Nenda mtaani, anza kuhubiri, utaiona nguvu ya Roho Mtakatifu.
You'll see the power of the Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya.
Do something in the power of the Holy Spirit.
Fanya kitu fulani, utaiona nguvu ya Roho Mtakatifu, na utazidi kuona inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka.
And you receive more power, more power. The more you use, the more they give you.
Kadri unavyoitumia ndivyo inavyozidi kuongezwa kwako.
The more you use, the more they give you.
Kadri unavyoendelea kuitumia ndivyo inavyozidi kukupatia.
The more you use, the more they give you.
Kadri inavyokupatia unatumia ndivyo inavyozidi kukupatia.
The more we use power,
Kadri unavyotumia umeme
the more the power comes in.
ndivyo umeme unavyozidi kusafiri kuja kwako.
If there's nothing going on,
Kama hakuna kitu kinaendelea, umeme unatulia.
at the end of the month they say 0, 0. You've used 0, 0 power.
Mwisho wa mwezi atakwambia umetumia umeme 0 0, maana hujatumia chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu mmoja hapa.
Then they've said,
Daudi akasema
we shall be witnesses.
tutakuwa mashahidi.
So the power of the Holy Spirit is not a decoration.
Sasa nguvu ya Roho Mtakatifu sio pambo.
Hallelujah.
Haleluya.
It is to do something.
Ni kwa ajili ya kufanyia kitu fulani.
It has to affect you.
Lazima ikuletee madhara.
Brothers and sisters, the power of the Holy Spirit, the Holy Spirit must affect every area of your life.
Kaka zangu na dada zangu, nguvu ya Roho Mtakatifu lazima iasili kila eneo la maisha yako.
It has to affect your prayer life.
Lazima iasili namna ya kuomba kwako.
It has to affect your marriage.
Inatakiwa iasili ndoa yako.
Married people say amen.
Watu waliooa semeni amen, na walioolewa, walio kwenye ndoa, kama uko kwenye ndoa, punga mkono wako namna hii.
If you're married, wave your hand. Wave your hand. Hallelujah.
Haleluya.
I pray that the Holy Spirit will affect your marriage.
Na naomba Roho Mtakatifu aasili ndoa yako.
The fights in your marriage must stop
Kupigana pigana kwenye ndoa yako kushe kuanzia sasa.
because of the Holy Spirit.
Kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
There must be peace in your home.
Lazima kuwe na amani kwenye ndoa yako.
When the Holy Spirit is in your home,
Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye nyumba yako, hakuna kupigana pigana.
there is no fighting. There is no. When the woman is full of the Holy Spirit,
Mwanamke akiwa amejaa na Roho Mtakatifu,
however bad the man might be,
hata kama mwanaume akiwa mbaya kiasi gani,
that woman will handle that man
huyo mwanamke ataweza kumbeba kwa sababu ana nguvu ya Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. Because in your home, there will be the presence of God.
Kwa sababu kwenye nyumba yako kutakuwa na uwepo wa Mungu.
Even if this man comes back from the bar,
Hata kama atakuwa ametokea baa, naenda kumpiga mke wangu, akifika tu nyumbani, Roho Mtakatifu ataingilia kati.
I'm going to beat my wife. And when he comes, the Holy Spirit will take over. Amen.
Amen.
Look in the Bible.
Angalia kwenye Biblia.
There is a day Saul the king
Kuna siku Mfalme Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi, na Daudi akakimbilia kwa nabii Samueli,
wanted to kill David. And David ran to Prophet Samuel. And Saul sent their soldiers to kill him.
na Sauli akatuma watu kwenda Na walipofika kufika, nguvu ya Roho Mtakatifu iliingilia juu yao, na wakaanza kutabiri, na wakaanza kusifu, na wakaanza kumwabudu Mungu, na wakawatuma tena wengine, na wenyewe wakaanza kutabiri.
the power of the Holy Spirit came upon them, and they began to prophesy and to worship and to praise God. And they sent others. They also prophesied. The Bible says even Saul came and said, these people are joking.
Biblia ikasema hata Sauli alipokuja akasema hawa watu wanatania, wanataka hawataki kukamata Daudi.
Let me go and get David. When he came like this, the power of the Holy Spirit took over him, and he began to prophesy.
Alipofika namna hii, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingilia kati, na yeye akaanza kutabiri, akavua nguo zake akawa uchi.
He even took off his clothes and became naked. Don't joke with the Holy Spirit.
Usimtanie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, anaweza kushughulika na jambo lolote.
He can fix any kind of... You women, women, don't go to Waganga.
Wewe wanawake, yeye wanawake, wala msiende kwa waganga, msiende kwa wajuju kwenda kumloga mume wako.
Don't go to Juju to bewitch the man. Go to the Holy Spirit.
Nenda kwa Roho Mtakatifu, ataweza kushughulika na wewe Bwana.
He will fix that man. Hallelujah.
Haleluya!
The man will only love you
Huyo mwanaume ataona, atakupenda tu kwa sababu ya Roho Mtakatifu, hata kama yeye ni mchafu, Roho Mtakatifu akiwa nyumbani mwako, huyo mwanaume atatulia tu, wala usimjibu.
because of the Holy Spirit. Even if he's tough, even if he's rough, when the Holy Spirit is in your home, that man will cool down. Don't answer him. When he talks back to you, don't go, ah!
Akiongea mambo mabaya usimjibu. Kwa tulia tu, nenda kwa Roho Mtakatifu.
This Holy Spirit take over.
Roho Mtakatifu, ingilia kati.
That man will kneel down before you.
Utashangaa atakupigia magoti mwenyewe.
That man will kneel down before you because of the Holy Spirit.
Huyo mwanaume atakupigia magoti kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
The same applies to you men.
Hivyo inafanyika hata kwa wanaume.
It is the Holy Spirit who can keep your marriage and keep the children and keep your home in the mighty name of Jesus.
Ni Roho Mtakatifu anaweza kutunza ndoa yako, na anaweza akatunza watoto wako, na akatunza nyumba yako katika jina lenye nguvu la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
You alone cannot manage that woman.
Wewe peke yako hauwezi ukashughulika na hayo mambo.
You cannot manage that woman alone.
Hauwezi ukashughulika na mwanamke peke yako.
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu
Because she's stubborn.
kwa sababu yeye ni mkorofi.
She was chased out of school
Alifukuzwa shuleni kwa sababu alisababisha mgomo.
because she led a strike. On a village, she was very stubborn,
Pale kijijini alikuwa mkorofi, alikuwa anapigana na kila mtu.
fighting everybody. When she got married, the parents said,
Alipoolewa wazazi wake wakatoa mtu kusema angalau, wakashusha pumzi, bora ameondoka.
she has gone. Now you can't manage her alone.
Sasa unaweza ukamweza kweli wewe?
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya! Mtu mmoja hapa,
If the Holy Spirit can manage drug addicts
yaani kama Roho Mtakatifu anaweza akashughulika na watu walio wenye uraibu wa pombe na madawa ya kulevya, na anawaleta kanisani
and he brings them to church and they worship while crying
na wanaomba huku wanalia, wakati walikuwa wanaua watu mtaani, na Roho Mtakatifu amewalainisha.
when they were killing people on the street, and the Holy Spirit softens them. Hallelujah.
Haleluya!
He can soften anything in Jesus' name.
Anaweza kumlainisha mtu yeyote Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Say, Holy Spirit, come upon my life, my family and marriage,
Sema Roho Mtakatifu, njoo kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Amen.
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 Even in your business, the Holy Spirit can do wonders.
Hata kwenye biashara yako Roho Mtakatifu anaweza kufanya maajabu.
Even in your garden, the people who are not born again, they use witchcraft to call customers.
Hata kwenye bustani yako, watu ambao hawajaokoka wanatumia ushirikina kuita wateja,
You find yourself eating at a restaurant, they cook bad food,
wanapika chakula kibaya, lakini ushangaa watu wamejaa wanakula hicho chakula.
but you find people eating there. They have their demons that bring customers, that forces customers to eat the food.
Wana mapepo. Mapepo haya huwa yanalazimisha wateja kuja kwenye hiyo hoteli.
Now for you, you cannot use demons.
Sasa wewe huwezi kutumia mapepo, unahitaji Roho Mtakatifu kukuletea wateja kwako, kwenye duka lako, kwenye mpango wako, katika jina la Yesu.
You need the Holy Spirit to bring customers to you, to your shop, to your project, in the name of Jesus. How many people you have a business?
Wangapi wana biashara hapa?
It is my prayer today that the Holy Spirit will become your business partner.
Ni maombi yangu leo kwamba Roho Mtakatifu atakuwa ni mfanyabiashara rafiki.
Say, Holy Spirit, become my business partner.
Mwambie Roho Mtakatifu, huo rafiki yangu mfanyabiashara.
It doesn't only help the pastors to preach.
Hiyo itawasaidia hata wachungaji kuhubiri, na wao inasaidia kufanya biashara na wanafanikiwa
He helps you to do business and excel and In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You'll grow rich because of the Holy Spirit.
Utakuwa tajiri kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many students are here?
Kuna wanafunzi wangapi hapa?
You go to school.
Nyosha ambao mnaenda shule, nyosha mkono.
Amen.
Amen.
You also need the Holy Spirit in your class as you do your exams.
Na wewe pia unahitaji Roho Mtakatifu darasani unapofanya mitihani yako.
The Bible says he will remind you.
Biblia inasema kwamba atakukumbusha.
He's a reminder.
Yeye ni anayekumbusha.
It is our prayer that the Holy Spirit will be a teacher to you.
Ni maombi yetu leo kwamba Roho Mtakatifu yeye au mwalimu kwako.
What a teacher cannot teach, let the Holy Spirit teach you.
Kila ambacho mwalimu hawezi kufundisha, acha Roho Mtakatifu akufundishe wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Amen. And many other areas
Na katika maeneo mengine Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia sisi katika jina la Yesu.
that the Holy Spirit help us. In the name of Jesus. So he's a spirit of manifestation.
Yeye ni roho wa utendaji au udhihirisho.
He's manifests in our life.
Yeye anadhihirika kwenye maisha yetu.
When the Holy Spirit comes upon you,
Roho Mtakatifu anapokujilia juu yako, unafanya vitu kwa aina ya tofauti.
you do things differently. There is a difference between a person filled with the Holy Spirit and a person who is not.
Kuna namna, kuna utofauti kati ya mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu.
Those who are not filled with the Holy Spirit, they operate in the natural.
Wale ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu wanatembea kwenye hali ile ya kawaida tu, wanafanya vitu kwa hali ile ya kawaida iliyozoeleka.
They do things in the natural way. Let us read this scripture and we shall be done.
Hata tusome ile andiko na tutamaliza.
It's in Samuel, 1 Samuel chapter 10, verse 6.
Iko Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 6.
Samuel chapter 10, verse 6.
Samueli ile sura, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6.
Yes, the first book. Just repeat after me. Then the Spirit of the Lord will come upon you,
Roho wa Mungu atakujilia juu yako,
and you will prophesy with them,
utatabiri pamoja nao
and be turned into another man.
na utakuwa mtu mwingine.
As Samuel told Saul,
Samueli alimwambia Sauli
that the Spirit of God will come upon you,
kwamba Roho wa Mungu atakujilia juu yako,
and you'll prophesy with them,
utatabiri pamoja nao,
and you'll be turned into another man.
utafanywa kuwa mtu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I was saying, a person who is not filled with the Holy Spirit,
Nilikuwa nasema mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu
they do things in the ordinary way.
wanafanya vitu vyao kwa namna ya kawaida.
They are ordinary women.
Wao ni wanawake tu wa kawaida, wao ni wanaume wa kawaida, wao ni wanafunzi tu wa kawaida.
They are ordinary men. They are ordinary students. They are ordinary. They do things in their power.
Yaani wanafanya vitu kwa nguvu zao,
There's no difference.
hakuna hata utofauti.
You do things
Unafanya vitu
with the wisdom that you got from your father
kwa hekima ambayo umeipata kwa baba zako
and the wisdom you got from the school.
na hekima ambayo umeitolea shuleni.
When the Holy Spirit comes upon us, we become extraordinary people.
Lakini Roho Mtakatifu anapotujilia juu yetu, tunakuwa watu wa tofauti zaidi.
Now we do things on God's level.
Tunaanza kufanya vitu katika kiwango cha kimungu.
Now we do things on a supernatural level.
Tunafanya vitu katika ulimwengu usioonekana.
You are not an ordinary woman.
Wewe sio mwanamke wa kawaida.
You are not an ordinary man.
Wewe sio mwanaume wa kawaida.
You may be a Tanzanian like
Unaweza kuwa Mtanzania kama wengine,
but you are extraordinary Tanzanian.
lakini wewe ni Mtanzania wa tofauti sana.
You do things differently.
Unafanya vitu tofauti.
When people are dying, for you, you don't die.
Watu wanapokuwa wanakufa, wewe haufi.
When people are falling, for you, you don't fall.
Wakati watu wengine wanaanguka, wewe hauwezi kuanguka.
When they put Daniel in the fire, they didn't burn.
Wakati walipomweka Danieli katika tundu la moto, hawakuweza kuungua.
When you go through a situation with other people, for you, you come out alive.
Utakapopitia hali fulani ngumu, na wengine wanapitia hali hiyo hiyo, lakini wewe utatokeza ukiwa hai.
You go through the same problem,
Utapitia tatizo linalofanana na mwenzako, lakini wewe utatoka umeshinda,
but for you, you come out better. Because you're a kind of a different person.
kwa sababu wewe ni mtu wa aina ya tofauti sana.
You are not a normal Tanzanian.
Wewe sio Mtanzania wa kawaida.
You are another Tanzanian who is extraordinary.
Wewe sio Mtanzania ambaye ni wa kiwango cha tofauti.
What kills other people cannot kill you.
Kinachowaua watu wengine, wewe hakiwezi kukuua.
What affects other people cannot affect you.
Kile ambacho kinawadhuru watu wengine, wewe hakiwezi kukudhuru.
What destroys other people cannot destroy you.
Kile ambacho kinaharibu watu wengine, wewe hakiwezi kukuharibu.
The demons that frighten other people
Mapepo yameweza kuwatawanya watu wengine, wewe
The demons that chase people, for you they cannot chase you.
Mapepo yanafukuza watu wengine, wewe hayawezi kukufukuza.
That witchcraft that paralyzes other people, for you it cannot paralyze you, because you are extraordinary.
Wachawi wanaparalyze watu wengine, lakini wewe hauwezi kuparalaiziwa kwa sababu wewe ni mtu wa tofauti sana.
You are different.
Wewe ni wa tofauti, wewe sio kama mtu wa watu wengine.
You are not like any other body. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So the Holy Spirit, He comes to make us extraordinary.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kututengeneza sisi tuwe watu wa tofauti.
Our prayer changes.
Maombi yetu yanabadilika, hatuombi kama watu wa dini.
We don't pray like religious people. Our giving changes.
Namna ya utoaji wetu unabadilika.
Hallelujah.
Haleluya!
Let me speak about giving.
Acha nizungumze kwa habari ya utoaji.
When the Holy Spirit comes upon you, your reaction is important.
Roho Mtakatifu anapokujilia juu yako, utendaji wako na unakuwa ni wa muhimu zaidi.
It is what tells us that you are filled with the Holy Spirit.
Aha, ya yes. Yaani Roho Mtakatifu anapokuja ndani mwako, namna unavyofanya ndivyo tunavyokugundua wewe kama umejazwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Switch off this light. Switch off this light.
Naomba uzime, naomba uzime hii.
Amen.
Hii tatu ya hapa. Ah, no, dadangu, zima tatu, zima tatu ya hapa.
No, the light. Aha.
Asante.
Amen.
Amen.
You see, because we've cut off umeme,
Mnaona sasa hivi? Kwa sababu tumezima pale kwenye switch.
we've cut off the Holy Spirit, the light is off.
Maana tumemkata Roho Mtakatifu. Umeme haupo tena.
It's ordinary.
Mwanga haupo. Hii ni kawaida.
It is useless.
Hii ni haina kitu tena.
Because there's no Holy Spirit in it now.
Kwa sababu sasa hakuna Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now switch on the light.
Hebu washa.
When the Holy Spirit comes, it becomes useful.
Lakini Roho Mtakatifu anapokuja
It gives light.
inaanza kutoa mwanga.
It's better than the other one.
Inakuwa ni tofauti na mwanzoni.
Hallelujah.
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 So when the Holy Spirit comes upon our life,
Kwa Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu,
our reaction is different.
utendaji wetu unabadilika.
That's why the early church, they could give anything
Ndio maana kanisa la kwanza waliweza kutoa kitu chochote
because they had tested the Holy Spirit.
kwa sababu walikuwa wamemjaribu Roho Mtakatifu.
They could even, they cut them.
Walikuwa na uwezo hata kujikata
And they said, deny Jesus or you die.
kwamba wewe mkataa Yesu au ufe, wewe ni mchinje tu.
They said, you cut. What had they tested?
Je, walikuwa wamegusa nini wale watu?
The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu mmoja.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu mmoja.
When you don't have the Holy Spirit,
Kama hauna Roho Mtakatifu,
giving is very hard.
utoaji ni mgumu, ni mgumu sana.
Ooh. To give 1,000,
Kutoa tu shilingi 10,000, yaani 10,000,
1,000, you first swear.
yaani unaanza 1,000, asanteni.
And the pastor must fast 40 days
Yaani inabidi mchungaji aombe siku 10 ili wewe utoe shilingi 1,000.
for you to upgrade to 5,000.
Ili wewe kutoa tu shilingi 5,000.
Because the Holy Spirit has not touched you.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hajakugusa.
So your reaction is 1,000.
Yaani utendaji wako ni 1,000.
I don't say, I mean, there are people who have the money.
Naongea, najua kwamba kuna watu wana fedha.
But my friend,
Lakini rafiki yangu,
your giving
utoaji wako
tells us what you came to you.
utoaji wako unatuambia sisi nini kimo ndani mwako au nini kimekuja kwako.
Pastor Zachariah, when Jesus visited Zacchaeus,
Mchungaji Zakaria, wakati Yesu alipomtembelea Zakayo,
Zacchaeus gave everything.
Zakayo alitoa kila kitu.
So your giving tells us your visitation.
Sasa utoaji wako unatuambia umetembelewa na nani?
Your giving is equals to your visitation.
Utoaji wako yaani unaendana sawasawa na aliyekutembelea.
You know, this revival, receive Holy Ghost.
Unajua uamsho ni kupokea Roho Mtakatifu.
It is easy, Pastor Moses.
Ni rahisi tu, Mchungaji Moses.
Now it's our time to tell the Holy Spirit, Jesus also receive. So now it's hard.
When is Jesus telling us to receive, it's easy.
Wakati Yesu anatuambia kwamba tupokee.
But now if it's our time to tell Jesus, receive.
Aha. Sasa huu ni wakati wetu wa kumwambia Yesu pokea na wewe.
Don't worry, I'm not going to tell you to give.
Mimi sijawaambia kwamba
They think this Ugandan is going to tell us to give.
sasa wanafikiri kwamba huyu Mganda sana anataka kwenda kutuambia tutoe.
No.
Hapana, mimi siko huko.
No, no, hapana.
Siko huko, hapana.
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 Aha. Amen.
Amen.
But I'm teaching you something
Na kufundisha kitu mimi.
that will make the revival in your life to live with you.
Hiki kitu ninachokuambia kitafanya uamsho uendelee kuishi ndani mwako.
I get very few amens.
Yaani naona zile ameni zinaanza kupungua pungua kwa sababu naanza kuongelea masuala ya fedha.
Okay, tomorrow Jesus is giving you a car.
Yesu kesho anakupatia gari.
You're flying to America tomorrow.
Unaenda Amerika kesho.
Hallelujah.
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 Tell your neighbor that, neighbor, your giving equals your visitation.
Mwambie jirani, utoaji wako ni sawa sawa na aliyekutembelea.
Your giving tells us what came to you.
Yaani utoaji wako unatuambia nani amekuja kwako.
It tells us what came to you.
Inatuambia sisi nani amekuja kwako.
That day you see Jesus, you'll give everything.
Siku ukimwona Yesu utatoa kila kitu.
Nothing will be too big
Hakuna kitu kitakuwa kikubwa kwako wewe kukitoa, hata maisha yako.
for you to give, even your life. When we get persecution these days,
Siku hizi ukipata tu ukiteswa teswa kidogo nyakati za leo, wanakuja Al-Qaeda pale na Al-Shabaab wakakaa hapa,
we put Al-Qaeda there and Al-Shabaab here. And I say, if you really believe in Jesus, stay inside.
wanakuambia kama unamwamini Yesu, sasa naomba mkae huku ndani,
We are going to bomb you and cut off your head.
tunaenda kuwakatakata vichwa vyenu na tunaenda kuipua bomu.
But if you are joking and you don't really mean it,
Lakini kama unatania tania, kama wewe haumaanishi,
get out before we kill you.
toka nje kabla hatujawaua.
You see some people look at the pastor.
Wengine wataanza kumwangalia mchungaji.
I said, Pastor, let me be back.
Mchungaji, ngoja mimi niende.
Because they cannot give their life.
Kwa sababu hawezi kutoa maisha yao.
They can't give their life.
Hawezi kutoa maisha yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah, mtu mmoja hapa.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah, mtu mmoja hapa. Aha.
Who has ever touched a burning charcoal?
Nani amewahi kuchezea mkaa ambao una moto?
Fire.
Au amewahi kuchezea na moto?
What happens when you touch a stove?
Nini huwa kinatokea? Nini kinatokea unapogusa jiko ambalo lina moto? Inaungua.
You react
Yaani kuna kitu fulani kinatokea.
according to the hotness.
Aha.
According to the hotness of the stove
Mara nyingi huwa tunatenda kulingana na hali ya moto ulivyo mkubwa.
is your reaction.
Huo ndio utendaji wako.
Hallelujah.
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 So Pastor Jeremiah,
Mchungaji Yeremia uko wapi?
Pastor Zachariah, for us to know that the people we are filled with the Holy Spirit.
Mchungaji Zakaria. Sisi ili tujue kwamba watu wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Yes, tongues, okay.
Kunena kwa lugha sawa,
But that's 30%.
lakini hiyo ni asilimia 30 namna wanavyotoa.
It is their giving. Hallelujah.
Hallelujah.
When you're ready to do anything for Christ,
Kama uko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya Kristo, hakuna kitu kikubwa kwako kutoa.
when nothing is too big to give, we know this man met Jesus.
Tutajua huyu mtu amekutana na Yesu.
This woman met Jesus.
Huyu mwanamke amekutana na Yesu.
Is full of the Holy Spirit.
Amejawa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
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 So I pray today, from today, beyond, challenge yourself.
Kwa hiyo naomba leo, kuanzia leo na kuendelea, jipe changamoto mwenyewe.
Say, Holy Spirit, change my giving.
Mwambie Roho Mtakatifu, badilisha utoaji wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, Holy Spirit, change my giving.
Mwambie Roho Mtakatifu, nibadilishe namna ya utoaji wangu.
Let my giving reflect your visitation in me.
Acha utoaji wangu uendane sawasawa na jinsi ulivyonitembelea.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina lenye nguvu la Yesu.
Let your visitation
Acha ujio wako uasili utoaji wangu.
affect my giving. Like when you visited Zacchaeus,
Kama ulivyomtembelea Lazaro, Zakayo, alitoa kila kitu katika jina la Yesu.
he gave everything. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people you say that you want God to change your giving?
Wangapi wanasema Mungu anataka unibadilishie namna ya utoaji wangu?
Just put up your hand. Pastor will see you.
Mchungaji atawaona akirudi.
I pray for you in the name of Jesus that your giving will change.
Sasa naomba kwa jina la Yesu utoaji wako utabadilika.
That one day you'll bring a car.
Siku moja utaleta gari.
And you say, Pastor,
Mchungaji, hii hapa.
you bring a cow.
Utaleta ng'ombe.
And say, Pastor, preach the gospel.
Mchungaji, hii hapa.
You bring 7 cows on Sunday.
Utaleta ng'ombe 7 siku ya Jumapili.
Bring in church.
Utaleta kanisani.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
So revival affects giving.
Sasa mara nyingi uamsho huo unaasi hata namna ya utoaji wetu.
You graduate.
Unahitimu.
That's when Jesus will know
Na ndio maana Yesu atajua kwamba huyu mtu yuko serious, kweli ananihitaji mimi.
this person is serious. He really needs me. And you give.
Na unatoa.
Revival is accompanied by giving.
Yaani uamsho unaambatana na utoaji.
By crazy giving.
Yaani utoaji kichaa.
Crazy giving.
Utoaji kichaa.
For Arusha to see revival,
Arusha ili waone uamsho,
the Christians must graduate
yaani Wakristo inabidi wahitimu wafikie kiwango cha utoaji kichaa,
to crazy giving. There are demons that run away
na mapepo yatakuwa yamekimbia
because you've responded to the Holy Spirit
kwa sababu ulimtii Roho Mtakatifu kwa kutoa.
by giving. We give everything.
Tunatoa kila kitu, pengine tunatoa hata maisha yetu.
We even give our lives. And we say, use me.
Bwana nitumie mimi
Wherever you want me to go, I will go.
popote unaniambia mimi kwenda, nitaenda.
Whatever you want me to do, I will do.
Chochote utakachotaka mimi nifanye, nitakifanya.
How many people say, God, whatever you want me to do, I will do.
Wangapi wanasema Mungu, chochote unachotaka mimi kufanya nitakifanya,
I will do.
nitafanya.
Are you serious?
Je, uko serious kweli?
On Sunday when I speak to you, will you do?
Jumapili ukisema kwamba utafanya?
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready to give your life?
Je, uko tayari kuyatoa maisha yako?
Are you ready to be sent out by the Holy Spirit?
Uko tayari kutumwa na Roho Mtakatifu?
Are you ready to go to Mali,
Uko tayari kwenda Mali, kwenda Somalia, kwenda kuhubiri Injili?
to Somalia, to preach the gospel? Are you ready to go to China?
Je, uko tayari kwenda China?
Are you ready to go to America?
Uko tayari kwenda Amerika?
Are you ready to go to Burundi?
Uko tayari kwenda Burundi?
You know, America, there are many yes. Burundi, there are few.
Niliposema Amerika watu walishangilia wengi, mikono ilikuwa mingi. Niliposema Burundi mikono ikapungua.
Now, it's easy to go where God wants you to go.
Yaani ni rahisi kwenda mahali ambako Mungu anataka twende.
Very easy.
Ni rahisi sana.
But to give
Lakini kutoa
what is in your wallet.
chochote ambacho kiko kwenye wallet yako.
You know, it's easy to go to Chad.
Unajua ni rahisi kwenda Chadi kama Mungu anataka kwenda Chadi, lakini moyo wa kutoa shukrani yako.
If God wants you to go to Chad. But hard to give him your things. I pray in the name of Jesus that you will be liberated.
Ninaomba kwa jina la Yesu kwamba ukombolewe.
And you say, Jesus, I can give you everything.
Na utasema Yesu, naweza kukupatia chochote.
For me, the devil cannot even tempt me.
Yaani mimi shetani hata hawezi kunijaribu.
He knows I can give anything.
Anajua naweza nikatoa chochote.
So he cannot tempt me hard.
Hawezi kunijaribu mimi kuniambia
Actually, the devil is worried when I get something, you know, he's going to give it out.
kwa sababu shetani ana wasiwasi nikipata chochote anajua kwamba hii jamaa anakitoa tena kwa Mungu wake.
He's very afraid.
Ananiogopa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu mmoja.
You want to see revival?
Unataka kuona uamsho?
You got to learn to give.
Unapaswa kutoa, jifunze kutoa.
Yeah.
Haleluya.
And give it painfully anything
Na utoaji unaleta maumivu.
that God commands you to give.
Mungu anakuamrisha kutoa.
Let me give you a testimony and then we wind up.
Ngoja nikupe ushuhuda, baadaye tutamalizia.
One time we had a crusade
Kuna kipindi fulani tulikuwa na mkutano kwenye mji wetu.
in our city. I was the organizer and the coordinator.
Nilikuwa ndo mwandaaji na ndo nilikuwa coordinator, nilikuwa ndo mhamasishaji wa.
We were putting together money
Tulikuwa tunakusanya fedha.
with my wife to build our house.
Tulikuwa tunakusanya fedha na mke ili tuweze kujenga nyumba.
We had some money on the account.
Tulikuwa na fedha kiasi fulani kwenye account.
Then we ran short of money.
Sasa tuliweka fedha nyingi sana.
There was need for money.
Kulikuwa na uhitaji mkubwa wa fedha.
Then God spoke to me, you can't have money on the account and my crusade is lacking.
Mungu akazungumza na mimi. Hauwezi kuwa na fedha kwenye account na kuna mkutano wangu unapelea fedha.
I said, God, what do you want?
Nikamwambia Mungu, unataka nini?
He said, I'll bring the money.
Kwamba zilete hizo fedha.
I said, okay.
Nikasema hapana, hapana shida.
I said, please talk to my wife.
Lakini sasa hakikisha unaongea na mke wangu.
Then, I wanted to talk to her.
Sasa mimi nitamani kuongea naye kwanza, lakini nilikuwa naogopa.
And I was fearing. I thought she would refuse.
Nilifikiri anaweza akakataa.
And she also wanted to talk to me.
Kumbe na yeye alikuwa anataka aniambie, na yeye alikuwa anaogopa hivyo hivyo.
And she was fearing. So we are both there.
Sasa tulikuwa wote pale.
Oh God, we need money, we need money. And she was, oh God.
Tunahitaji fedha, tunahitaji fedha, tunahitaji fedha.
Then she told me, but you have something to tell me.
Baadaye akaniambia, lakini wewe una kitu unataka kuniambia wewe.
You know, she's a spiritual woman.
Yeye ni mwanamke aliye rohoni sana.
There's something you want to tell me and you don't want.
Kuna kitu unataka kuniambia lakini hutaki.
I said, yes.
Nikasema ndio.
She said, tell it to me because God has already spoken to me.
Niambie kwa sababu tayari Mungu ameshazungumza na mimi.
I said, the money.
Nikasema ile account kule.
He said, go get the whole of it.
Nenda katoe pesa yote.
Give it to God.
Itoe kwa Mungu wetu.
I went to the bank, got all the money, and brought it to the treasurer.
Nikaenda benki. Nikachukua pesa yote na nikaileta kwa mhasibu.
And they bought food.
Wakanunua chakula, wakanunua kila kitu pale.
And they bought everything. Then I went to rest in between.
Basi nikaenda kupumzika nyumbani.
I had a break.
Nilikuwa na mapumziko kidogo.
Immediately, that very day, I had a friend
Ghafla nilikuwa na rafiki yangu
who had abandoned me 7 years.
alikuwa amenitelekeza miaka 7.
Now before I was renting a small house,
Sasa nilikuwa bado ninaishi kwenye nyumba ya kupanga ndogo.
2 bedrooms, very, very small.
Ilikuwa na vitanda vyumba kama viwili. Ilikuwa ni ndogo tu.
But because of the crusade, and I was going to have many guests,
Lakini kwa sababu ya ule mkutano na nilikuwa naenda kuwa na wageni wengi,
I borrowed money and hired a big house.
nilienda kukopa fedha, nikaenda kupanga nyumba kubwa au nikakodisha nyumba kubwa.
The small house was 200,000.
Ya ile ya kwanza ilikuwa ni 200,000.
The big house was 700.
Ile kubwa ilikuwa kama 700,000.
So I rented it for only 1 month.
Yaani nilikodisha tu kwa mwezi mmoja.
After the crusade, I was supposed to go back to the small house.
Baada tu ya mkutano nilipaswa nirudi tena kwenye nyumba yangu ndogo.
Then while I was resting,
Sasa nikiwa bado na wazawaza,
this man writes to me a message.
yule mtu akanitumia ujumbe.
He wrote a message, Sam, are you still alive?
Akanitumia hivi, Sam bado uko hai?
Because 7 years without communication.
Kwa sababu ni miaka 7 bila kuwasiliana.
Sam, are you still alive?
Akaniambia, Sam bado uko hai?
It was on Messenger.
Ilikuwa kwenye Messenger, kwenye Facebook.
I said, I'm still alive.
Nikasema kweli mimi niko hai.
Are you still serving God?
Bado namtumikia Mungu?
I said, yes, I'm still serving God.
Nikasema ndio. Bado namtumikia Mungu.
God has spoken to me.
Mungu amezungumza na mimi.
I paid the rent of your house
Ninaenda kulipia kodi ya nyumba yako mpaka pale utakapopata nyumba.
until you get a house, your own house. How much is the house you are staying in?
Akaniuliza unakaa kwenye nyumba kwa shilingi ngapi kwenye hiyo nyumba?
Now, Bishop, I shifted from the other one of 200 and I was now in 700.
Sasa nimehama kwenye ile nyumba ndogo, nipo kwenye nyumba ya,
So for only 1 month, I was supposed to go back to poverty.
yaani kwa mwezi tu mmoja nilikuwa nimelipia. Nilipaswa nirudi kwenye umaskini wangu.
So now this man is asking, how much are you paying for the house you are in?
Sasa yule mtu ananiuliza, ni kiasi gani unalipia kodi ya nyumba?
You are in. So I couldn't lie and say 200.
Sikutaka kudanganya kwamba naishi kwenye nyumba ya laki mbili.
I told him the house I am in now is 700,000 per month.
Nikamwambia sasa hivi nyumba ninayoishi sasa hivi ni 700,000.
He said, isn't it a small house? You need a bigger one.
Mbona nyumba ndogo sana, unahitaji nyumba kubwa.
And this house was big.
Na kweli nyumba ilikuwa kubwa sana.
I said, there are bigger houses.
Mbona hii ni nyumba kubwa tu?
How much is a bigger house?
Akaniuliza kwamba hakuna nyumba nyingine kubwa kabisa hapa, ina gharama ngapi?
I told him 1.2 million. It was like a vision, a dream.
Nikamwambia milioni 1 na laki mbili. Yaani mimi nilikuwa kama ni ndoto hivi.
So I thought this man was not serious.
Huyu mtu nikajua huyu mtu ananitania tu, ngoja tu.
He said, Sam, I'm wiring you 4 months right now.
Nikamwambia, akaniambia Sam,
Go get a big house.
naenda na kutumia sasa hivi, naenda katafuta hiyo nyumba faster.
And in 30 minutes, I had 4.8 million shillings.
Kwa nini dakika 30 nilikuwa na kama milioni 4 na nusu.
And he was supposed to pay until I get a house.
Na alikuwa anataka alipie mpaka siku nitakapojenga nyumba yangu.
Why?
Kwa nini?
My friend, because God challenged me and my wife to give.
Mungu alinisemesha mimi nitoe na mke wangu.
And we gave our money.
Na tulitoa fedha yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then we began a church in Masaka town.
Sasa tukaanzia kanisa pale Masaka.
Masaka is, there's Nyando town and Masaka town.
Kuna Nyando, kuna mji wa Nyando na mji wa Masaka.
So our main church is in Masaka city, but Nyando town, there's another section of the town.
Sasa kule Nyando hapo Masaka mjini kuna kanisa na kuna kanisa tena nyingine iko pembeni.
We needed chairs, we needed machines, we needed
Tulikuwa tunahitaji viti, tunahitaji vyombo, kama unavyojua vitu vyote vya kanisani.
I began to press money, money, money.
Sasa nikawa natafuta pesa, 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 pesa.
Money. Oh, Jesus, money, Jesus, money.
Oh Yesu. Yesu, pesa, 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 pesa.
Jesus, money. God told me you have the money. I said,
Mungu akaniambia, mbona una fedha wewe?
hakuna pesa.
Mbona mimi sina pesa?
Money, money, Jesus, money.
Yesu, nataka, nataka hela, nataka hela, nataka hela, nataka hela.
Money, money. Jesus said, you have the money.
Akaniambia, mbona wewe una hela?
Then I said, where is the money?
Sasa ziko wapi Mungu wangu hizi hela?
I had a plot of land in town
Sasa mimi nilikuwa na kiwanja pale mjini.
with and built boys' quarters.
Na nilikuwa nimejenga kama kuta chache hivi.
So that's why I was planning to build my main house.
Na hapo ndo nilikuwa nategemea nijenge nyumba yangu kabisa ya kuishi.
And Jesus said, you have a plot of land
Akaniambia una kiwanja kule na umejenga jenga pale vijumba kidogo.
and boys' quarters. How can you say you don't have money?
Kwa nini unasema huna fedha bana?
I said, oh, I'm sorry, Jesus.
Oh, nikasema oh, samahani sana Yesu.
But can you talk to my wife so that she accept?
Lakini je, unaweza kuongea na mke wangu kwanza?
He said, no. She's already waiting for you.
Akasema hapana, tayari naye anakungojea tu wewe ukaseme naye.
So I went, I said,
Nikaenda kwa mke wangu nikasema,
you see, with the ministry.
unajua ile huduma kule?
He said, God has spoken to you.
Akaniambia Mungu ameshazungumza na wewe.
He said, you tell me what he has told you.
Je, Mungu kwani amekwambiaje wewe?
I said, the land, our plot.
Unajua kile kiwanja chetu kule.
He said, go get the money now. Go sell it.
Nenda, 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 nenda kauze.
Go sell it. We do the ministry.
Nenda kauze ili ufanye huduma.
Wow.
Wow.
We sold it and began the ministry.
Tukakiuza na tukaanzisha hiyo huduma.
And mchungaji, I don't rent now.
Mchungaji, mpaka sasa hivi mimi sipangi.
But I gave you mine,
Sipangi mpaka sasa.
but I'm not renting now.
Yaani mimi sijapanga.
But this is what I want to bring out.
Hichi ndicho nataka nikilete kwako.
Your giving equals your visitation.
Utoaji wako uko sawasawa na kutembelewa kwako.
You can give anything.
Unaweza kutoa chochote.
I don't know why the Holy Spirit has so... I had other things to preach.
Unajua nilikuwa na mambo mengine ya kuhubiri, lakini nashangaa Roho Mtakatifu ananisisitiza kusema kwenye ile.
But the Holy Spirit has led me there.
Yaani Mungu ananileta hapo.
We can't have revival
Hauwezi kuwa na uamsho kama hatuwezi kumpatia Mungu vitu.
if we can't give God. The people in the book of Acts,
Watu wa kitabu cha Matendo ya Mitume walitoa kila kitu.
they gave everything. For us, we shouldn't expect
Kwa sisi tusitegemee chochote
to do what they did when we cannot give.
kufanya kila walichokifanya kama hatuwezi kutoa.
Because we've received the same Holy Spirit.
Kwa sababu tumepokea Roho Mtakatifu yule yule.
Why is it that for us we cannot give?
Kwa nini sisi tusiweze kutoa?
We are rebellious.
Maanake sisi ni waasi.
We've not yielded to the Holy Spirit.
Hatujajimimina kwa Roho Mtakatifu.
That's why we can't see the miracles that are in the Bible until we get to that level of yielding to the Holy Spirit, to the level of Abraham, who could give everything.
Na ndio maana hatuwezi kuiona miujiza ambayo ipo kwenye Biblia mpaka pale tutakapofikia hicho kiwango ya kukifikia Roho Mtakatifu, kufika kiwango cha Ibrahimu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa kila kitu.
He said, God, what do you want?
Mungu, unataka nini?
My son or me?
Unataka mimi au mwanangu?
You're my Ukigo.
Chukua.
He could give anything.
Alikuwa anaweza kutoa chochote.
Anything.
Kila kitu.
Anything.
Chochote kile.
For me, I need, they have to control me to give.
Unajua mimi inabidi wani control ili niweze kutoa.
I can give anything
Naweza nikatoa chochote
to God, to the work of God,
kwa Mungu, kwa kazi ya Mungu,
because of the visitation
kwa sababu ya mtembeleo wa Mungu ambao nimeupata.
I got. Your giving is visitation.
Utoaji wako inategemeana na jinsi Mungu alivyokutembelea.
If you look for the coin,
Kama ukiangalia vile vishilingi mfukoni,
look for the coin,
unaangalia tu shilingi,
that is your visitation.
huo ndio jinsi ulivyotembelewa,
That is the visitation in your life.
huo ndio mtembeleo wako.
You cannot deceive us that you're full of the Holy Spirit.
Hauwezi kutudanganya sisi kwamba umejawa na Roho Mtakatifu,
But when it's time to give to God,
lakini unapofika wakati wa kujitoa kwa Bwana,
you are not full of the Holy Spirit.
wewe haujajawa na Roho Mtakatifu.
Pastor Jeremiah, am I preaching something? Am I speaking?
Yes.
Am I speaking?
Je, ninazungumza kweli?
Am I preaching good or I stop?
Je, nahubiri vizuri au nahubiri vibaya, mtumishi wa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu mmoja.
Don't give today because you'll say, I Ugandan man
Msitoe leo kwa sababu mtumishi wa Mungu ameleta mchungaji amehubiri ili tuweze kumtolea fedha.
preached because he wanted to be given. Don't wait when I'm gone.
Subirini kabisa mpaka muda nitakuwa nimeondoka, ndio mwanze kutoa kanisani kwenu.
Begin giving to your church. Begin giving to the ministry.
Anzeni kutoa kwenye huduma.
Give to God.
Toeni kwa Mungu.
If we wait, another person will come and give. So we are going to give from today.
I don't know, but I had another powerful message.
Unajua nilikuwa na ujumbe wenye nguvu sana pale.
I don't know, the Holy Spirit is saying,
Lakini kwa nini ninaona Roho Mtakatifu ananikaba nisiende kwenye ujumbe wangu?
you're not going to speak what you want today.
Wewe usiongee unachotaka.
It's forcing me to speak this thing.
Yaani ananilazimisha mimi kuongea haya mambo.
I want to preach and people feel good.
Nilikuwa nataka nihubiri jambo fulani watu wajisikie vizuri.
They shout and they put up the chairs.
Washangilie, waruke juu.
Holy Spirit, what have you done to me?
Sasa Roho Mtakatifu, umefanya nini leo kwangu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Not only your money, but your time.
Sio fedha yako tu, lakini muda wako.
Not only your time, but your life.
Sio tu muda wako, maisha yako.
The amount of prayer
Yaani kiwango cha maombi
equals to your visitation.
itegemeane, yaani iendane na mtembeleo wako au na nani amekutembelea.
Why do other people pray long?
Watu wengine wanapoomba muda mrefu na wewe unaomba dakika chache, hiyo inategemeana na nani amekutembelea.
And for you, you pray 1 minute. Visitation. That is your visitation.
Yaani ni nani amekutembelea.
Yield more to God and receive more Holy Spirit.
Wewe jimimine zaidi kwa Mungu na upate zaidi Roho Mtakatifu, na umruhusu yeye aweze kuendesha maisha yako.
And let us allow Him to react in your life. Let Him change the way you do things.
Mruhusu abadilishe jinsi anavyotaka mwenyewe.
Let Him change the way you do things.
Mwache yeye afanye, abadilishe namna ya kutenda mambo, namna unavyoabudu, namna unavyocheza, namna unavyofanya mambo yako, namna unavyotoa, namna unavyoomba.
The way you worship, the way you dance, the way you do your things, the way you give, the way you pray. Hallelujah.
Haleluya!
You cannot hide the Holy Spirit.
Hauwezi kumficha Roho Mtakatifu.
You cannot hide the Holy Spirit.
Hauwezi kumficha Roho Mtakatifu.
You cannot receive the Holy Spirit and you hide Him.
Hauwezi kupokea Roho Mtakatifu halafu ukamficha namna hii.
Holy Spirit, don't manifest.
Roho Mtakatifu usijidhihirishe kwamba na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, lakini hadhihiriki.
I have the Holy Spirit in my heart, but He's not manifesting. You cannot hide God.
Hauwezi kumficha Mungu.
You cannot hide God.
Hauwezi kumficha Mungu.
You cannot have God and you hide His manifestation.
Hauwezi ukaona Mungu halafu ufiche udhihirisho wake.
People will see and they say, God visited you.
Watu wataona tu na watasema Mungu amekutembelea.
Hallelujah.
Haleluya!
You cannot hide God.
Hauwezi kumficha Mungu.
You cannot have the Holy Spirit and you hide Him and you sit on Him.
Hauwezi ukawa na Roho Mtakatifu halafu ukamficha, halafu unamkalia.
The Holy Spirit will manifest in your giving, in your preaching,
Roho Mtakatifu atajidhihirisha tu kwenye utoaji wako, kwenye kuhubiri
He will manifest.
Lazima ajidhihirishe tu.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu mmoja.
You cannot hide the Holy Spirit.
Hauwezi kumficha Roho Mtakatifu.
You cannot give like a Catholic.
Hauwezi ukatoa kama Mkatoliki.
The Muslims are even better.
Yaani Waislamu wako zaidi, wako vizuri zaidi.
They worship stones, but they give.
Wanaabudu mawe lakini bado wanatoa.
Why when they're worshiping stones?
Wakati wanaabudu mawe, itakuwaje sisi ambaye tunampokea Yesu na Roho Mtakatifu?
How much more we who received Jesus and the Holy Spirit? Hallelujah.
Haleluya.
Do you know why sometimes we give like we give?
Unajua kwa nini tunatoa kama tunavyotoa?
Because we think these things are not real.
Kwa sababu tunaamini kwamba haya mambo si halisi.
These things are real.
Haya mambo ni halisi.
God is real.
Mungu ni halisi.
And the Holy Spirit is real.
Na Roho Mtakatifu ni halisi.
You cannot hide him.
Hauwezi ukamficha.
Oh, I have God in my heart, deep, deep in my heart.
Unajua mimi na Mungu ndani yangu kabisa, kwenye moyo wangu.
What shows that you have God?
Na kweli nina magana wanao, ninaye.
I have him. Mungu naro.
Nina Mungu. Halo?
When you have God, he will show up.
Kama una Mungu atajitokeza kwako.
When you have the Holy Spirit, he will show up.
Ukiwa na Roho Mtakatifu atajitokeza kwako.
He cannot come in private.
Hawezi kuja kwa siri.
He cannot come in silence.
Hawezi kuja kimya kimya.
On the day of Pentecost,
Siku ya Pentekoste
there was sound.
kulikuwa na sauti nyingi.
Everything was loud.
Kila mmoja alikuwa anapiga kelele.
The fire came upon them.
Moto ulikuja juu yao.
Everyone saw the fire.
Kila mmoja aliona moto.
And power came upon them.
Na nguvu ilikuja juu yao.
And all of them prophesied.
Na kila mmoja wao alitabiri.
It could not be hidden.
Haikuweza kufichika.
Their lives were transformed.
Walikuwa na maisha yao yalibadilishwa.
Their talking was changed.
Kuongea kwao kulibadilishwa.
Their giving was transformed.
Utoaji wao ulibadilishwa.
Their doing of things was transformed.
Namna ya kufanya vitu ulibadilishwa.
We pray and we believe the same Holy Spirit must transform your life.
Tunaomba na tunaamini huyo Roho Mtakatifu lazima abadilishe maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I don't hear you. Hallelujah.
Sijasikia sema haleluya.
Say, Holy Spirit, change me.
Sema Roho Mtakatifu nibadilishe.
We are tired of people receiving the Holy Spirit and they remain the same.
Tumechoka watu kumpokea Roho Mtakatifu na wanaendelea kubaki wale wale.
That is abuse of the Holy Spirit.
Huko ni kumnenea vibaya Roho Mtakatifu,
And he cannot stay on you even one day.
na hawezi kukaa kwako hata siku moja.
When it comes upon you, you must be ready to change.
Akikuchilia juu yako, lazima uwe tayari kubadilika, uwe tayari kujimimina na kuwa mtu mpya.
You must be ready to yield and become a new person. That's why he gives you new tongues as a sign that something new has come upon you.
Na ndio maana kupatia lugha mpya kama ishara ya kwamba kuna kitu kimekuja kipya ndani mwako.
Your thinking has to change.
Kufikiri kwako lazima kubadilike.
You don't have to think like the people in the world.
Haupaswi kufikiri kama watu wengine, ule watu wa duniani.
Your giving changes.
Utoaji wako lazima ubadilike, namna ya kuomba lazima kubadilike.
Your prayer life changes. You don't miss service.
Haukosi ibada.
You go to church.
Unaenda kanisani, unajua kuna watu wengine
You know, some people, you pray 2 Sundays in a month. 2 Sundays in a month.
Yaani mnaomba tu mnakuja mara mbili kanisani Jumapili na mnaomba mara mbili.
They have to give you a call. They have to give you a call.
Wanahitaji kupewa, yes.
They have to give you a call and remind you that it's a Sunday.
Wanahitaji wapewe, wanahitaji wakumbushe. Yaani watu wengine wanataka mpaka wapigiwe simu kuja kanisani wakumbushe.
You are not. That means you are not yet full of the Holy Spirit.
Yaani wewe bado hujajazwa Roho Mtakatifu.
If they have to remind you
Kama unataka mpaka kukumbushe kwamba kutoa fungu la kumi, yaani wewe bado hujajaa Roho Mtakatifu.
to give tithe, you are not yet full of the Holy Spirit. If they have to remind you to give, you are not yet full of the Holy Spirit.
Kama unataka mpaka kukumbushe kutoa, bado hujajaa na Roho Mtakatifu.
In the Bible, they use, one day Moses told the people to give,
Kwenye Biblia siku moja Musa akawaambia watu kutoa, na walitoa.
and they gave. And they told the people, please stop giving.
Wakawaambia watu, yaani ikabidi Musa awaambie watu, akaanza kuwaambia acheni kutoa, mmeshatoa mpaka imetosheka sasa, acheni kutoa.
It is more than enough. Stop giving. Those people were not even filled with the Holy Spirit.
Hao watu walikuwa bado hawajajaza hata Roho Mtakatifu.
How much more when we are full of the Holy Spirit?
Je, itakuwaje sisi ambao tumejaa na Roho Mtakatifu?
Say, Jesus, let the Holy Spirit transform me.
Mwambie Yesu, acha Roho Mtakatifu anibadilishe.
Pastor Zachariah, I don't want to come and we say people were filled with the Holy Spirit.
Mchungaji Zakaria, mimi sitaki kuja na tuseme kwamba watu walikuwa wamejaa na Roho Mtakatifu.
We come back next time when they are the same people.
Tunakuja awamu nyingine kwamba tunawakuta watu wa namna ile ile.
No, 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 no.
I refuse.
Ninakataa kukuta watu wa namna ile ile.
Pastor Jeremiah, no.
Mchungaji Yeremia, hiyo hapana.
They must be different people.
Lazima nikija niwakute watu wa tofauti, watu ambao wamewezeshwa, Mungu ameinua maisha yao, wakiomba vizuri, wakiabudu vizuri, wakitoa vizuri, katika jina la Yesu.
Empowered. When God has lifted their standard, when they pray better, when they worship better, when they give better, in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody say hallelujah, hallelujah.
Mmoja aseme haleluya, haleluya, haleluya.
Say, Holy Spirit, come upon me.
Sema Roho Mtakatifu, njoo juu yangu.
Hallelujah. We want to come when you're dealing with different demons, not the same demons.
Yaani tunataka tuje bado tunashughulika na mapepo yale yale, tunataka tuje tukukute tunashughulika na mapepo mengine, sio yale yale yanayokusumbua miaka mingi.
With the Holy Spirit, you cannot fight a demon for 3 years. The same demon.
Yaani hauwezi ukiwa na Roho Mtakatifu, hauwezi kuhangaika na Roho Mtakatifu ndani ya miezi mitatu, haiwezekani.
The problem is not the Holy Spirit.
Tatizo sio Roho Mtakatifu, tatizo ni wewe.
It should be you. When you're fighting the same demon for 3 years,
Kwamba yaani kwa miaka mitatu unahangaika na pepo yule yule.
at least let us find when you're dealing with new demons.
Basi angalau basi kukuta unahangaika na mapepo mapya, sio yale yale ya jana.
Bigger demons.
Mapepo makubwa hivi.
You graduate from smaller demons to bigger ones.
Hapo sasa tutakuwa umehitimu kutoka kwenye mapepo madogo hadi kwenye mapepo makubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you still love me?
Je, bado unaendelea kunipenda?
Revival that does not affect giving is not revival.
Uamsho ambao hauasili utoaji, huo sio uamsho.
It is a false revival.
Yes.
It is a false revival. It's fake.
Yaani hiyo ni imani.
Fake.
Ni revival fake.
Yeah.
Au ni uamsho fake. I'm sorry.
Oh, time for giving.
Wakati wa kutoa.
Dong, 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 dong. That's not revival.
Huo sio uamsho.
That is fake.
Huo ni fake.
Sorry if I'm hurting you.
Samahani sana kama nawaumiza.
Hallelujah.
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 Oh God, I want to go to the nations.
Oh Mungu, nataka niyafuate mataifa.
God anoint me that I go to Australia and China and Russia and Brazil.
Mungu nipake. Nipatie upako niende Australia, niende China, niende Russia, niende Brazil.
Fill me with the Holy Ghost.
Nijaze na Roho wako Bwana.
Oh. Time for giving to God.
Wakati wa kutoa sasa umefika.
Become hiding it.
Anakuja amejificha.
Don't. You're going to Australia, Brazil.
Unaenda Australia kweli wewe? Brazil wewe?
If that's the only thing you have, praise the Lord.
Kama hicho ndicho ulicho nacho, Bwana Yesu asifiwe.
But if you have more money
Kama unacho una kingi na Mungu wako,
and you're God, and don't,
halafu
you will pray to go to Brazil.
utaomba kwenda Brazil.
You will end up in Bukoba.
Utaishia tu Bukoba.
I'm telling you, you'll end up in Bukoba.
Mimi nakwambia utaishia tu Bukoba.
Oh God, China, actually, Brazil, Europe.
Nataka niende China, Brazil.
I want to shake that nation.
Unajua nataka nitikise taifa.
They will shake you instead of you shaking them.
Watakutikisa wewe. Badala ya kuwatikisa wao, wao watakutikisa wewe.
Because you are not full of the Holy Spirit.
Kwa sababu hujamjaa Roho Mtakatifu.
Because your giving reflects your visitation.
Kwa sababu utoaji wako unaonyesha namna ulivyotembelewa.
The way you give your life to God reflects your visitation.
Namna unavyotoa maisha yako kwa Mungu inaonyesha namna gani umetembelewa.
Why do we come to church?
Kwa nini tunakuja kanisani?
Because we got a visitation.
Kwa sababu tumetembelewa.
Why do we go for ministry?
Kwa nini tunaanzisha huduma?
Because we got a visitation.
Kwa sababu tumetembelewa.
Why do we give our life?
Kwa nini tunatoa maisha yetu?
Because we got a visitation.
Kwa sababu tumetembelewa.
That's why some people can give what, they can give anything.
Yaani watu wanaweza wakatoa kitu chochote.
What you think is so precious, for them they can give to God because of the visitation.
Kila ambacho unakiona cha thamani, wao wanaweza wakakitoa kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya jinsi walivyotembelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja sipiga akasema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
May Jesus visit you.
Yesu na akutembelee leo.
Because when you touch God, and touch the Holy Spirit, everything has no value.
Kwa sababu ukimgusa Mungu, ukamgusa na Roho Mtakatifu, mambo yote yanakuwa hayana thamani.
Everything has no value.
Kila kitu kinakuwa hakina thamani.
When you see Jesus, everything has no value.
Ukimwona Yesu, kila kitu kinakuwa hakina thamani.
1,000 shillings is too big for you because you've never met Jesus.
Yaani shilingi 1,000 kwako ni kubwa kwa sababu bado hujakutana na Yesu.
You've never met the Holy Spirit.
Hautakutana na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Just wave your hand
Sasa nyosha, punga mikono yako namna hii.
and say, Jesus, change my life.
Mwambie Yesu, badilisha maisha yangu.
Fill me with the Holy Spirit.
Nijaze na Roho Mtakatifu.
Lastly,
Cha mwisho.
the scripture we read,
Neno ambalo tumelisoma.
Prophet Samuel told Saul,
Nabii Samueli akamwambia Sauli,
when the Spirit of God comes upon you,
Roho Mtakatifu atakapokujilia juu yako utabadilishwa kuwa mtu mwingine.
you will be turned into another man. Why does the Holy Spirit not change the situation?
Kwa nini Roho Mtakatifu? Yes.
Why did he say, and the situation will be turned?
Kwa nini alisema kwamba hali itabadilika chini ya Roho Mtakatifu?
But he said, you will be turned into another man.
Hakusema kwamba mazingira yatabadilishwa, ila alisema kwamba wewe utabadilishwa.
Why?
Kwa nini yeye?
Why did he say, when the Holy Spirit comes upon you, you will find yourself in Australia?
Kwa nini alisema hivyo? Kwamba Roho Mtakatifu atakapokujilia kwamba utajikuta huko Australia.
Why did he say, when the Holy Spirit comes upon you, you'll find yourself in Chicago?
Kwa nini hakusema Roho Mtakatifu atakapokujilia utajikuta mwenyewe huko Chicago?
When the Holy Spirit comes upon you, you'll find yourself in London.
Kwamba Roho Mtakatifu atakapokujilia utajikuta huko London?
No.
Hapana.
He said you will be turned into another man.
Alisema kwamba wewe utabadilishwa kuwa mtu mwingine.
My brother, my sister, you've cried to God for the situation to change.
Kaka zangu na dada zangu, mnalia kwa Mungu kwa hali iweze kubadilika.
Some of you have cried to God that at least you go to Japan.
Wengine mmelia kwa Mungu, wengine mwende Japani.
You feel you're tired.
Mnajiweza, mnajiona mmechoka.
You are tired of Arusha.
Mmechoka hapa Arusha.
You said, I rather go to Dar es Salaam.
Mnatamani bora tuondoke twende Dar es Salaam.
Maybe things are better.
Pengine mambo kule ni mazuri.
Maybe things are better in Kahama.
Pengine mambo kule ni mazuri. Kule Kahama, labda pengine Kampala, labda pengine Kigali.
Maybe in Kampala. Maybe in Kigali. Things are better there.
Pengine kule mambo ni yako sawa.
Oh God, take me to Kigali.
Oh Mungu, nichukue nipeleke Kigali.
But that's not how God operates.
Lakini sio namna Mungu anavyofanya kazi.
That's not how God operates.
Sivyo Mungu anavyofanya kazi.
God told us so, you will be turned into another man.
Mungu alimwambia Sauli, utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine.
The situation will not change.
Hali haiwezi kubadilika, ila wewe ukibadilika, hali yenyewe itaanza kubadilika.
But when you change, the situation will change. The situation changes because you've changed.
Hali ina yoho, thank you. Ile hali yako, tatizo lako linabadilika pale wewe utakapobadilika.
Let me repeat it again.
Acha nirudie tena, hali yako
Your condition will change.